Kuna msemo unasema kuwa rafiki wa dhati ni mama mzazi na baba mzazi. Hivyo basi makubwa yaibuka baada ya Wema Sepetu kumsaliti rafiki yake Aunty Ezekiel. Wema Sepetu kwa sasa inasemekana kwamba hana date na Kusah. Ni kitu ambacho si kizuri, kitu ambacho kila mtu kwa sasa Wema Sepetu anamwongelea vibaya. Wema Sepetu anasema vibaya, kwa nini amefanya hivyo? Kama Wema Sepetu na yeye alikuwa anataka mvulana mdogo mdogo au mwanaume mdogo mdogo, kwa nini hakutafuta wengine na kumuona Kusah wakati anajua kabisa Kusah ni kipenzi cha rafiki yake, rafiki yake wa dhati, ambaye rafiki yake kwa muda mrefu, rafiki yake ambaye alikuwa anafanya na mambo makubwa, rafiki yake ambaye wanashirikiana kwenye mambo mengi, kwenye shida na raha. Kwa nini leo hii kitu gani kimemkuta mpaka amemuona Kusah ndo mwanaume ambaye hatadate na yeye, mwanaume ambaye hatakuwa naye kwenye mahusiano? Hiyo ndo habari ya mjini kwa sasa hivi. Wema Sepetu hazua balaa, Wema Sepetu hazua gumzo huko mtandaoni, kila mtu akimzungumzia yeye kwa mabaya, kila mtu akimsema vibaya. Alichofanya sio vizuri, kwa sababu Aunty Ezekiel rafiki yake wa muda mrefu amemkosea sana Aunty Ezekiel kutembea na Kusah. Hayo ndo maneno ambayo kwa sasa yanaongelewa mtandaoni, ndo maneno kwa sasa ambayo yanazungumzwa mtandaoni kuhusu Wema Sepetu kwa kitu ambacho alichokifanya, kwa kitu ambacho alichomkosea rafiki yake Aunty Ezekiel. Yote kwa yote, Aunty Ezekiel amehojiwa kwenye interview yake ambayo aliyokuwa akizungumzia swala hili la Wema Sepetu kutembea na mpenzi wake Kusah. Aunty Ezekiel ameongea kwa uchungu na kusema kwamba ameumia sana, hakutarajia wala hakutegemea kwamba kwa rafiki yake wa dhati, rafiki yake kipenzi, mtu ambaye anajua siri zake, mtu ambaye anamwamini kwenye maisha yake, ukimtoa wazazi wake, ukiwatoa ndugu zake, anafuata ni Wema Sepetu kwenye akili yake na kwenye moyo wake. Lakini leo hii amemfanyia kitu ambacho sio kizuri, kitu ambacho kinaumiza, kitu ambacho kimemfanya hasa hivi ana raha, ana amani, anasemwa vibaya kwenye mitandao, watu wanamsema vibaya, ulikuwa unamwamini Wema Sepetu, sasa kiko wapi, unachokufanyia? Ni maneno ambayo yanamfanya anakosa raha, yanamnyima amani. Aunty Ezekiel akiendelea kusema kwamba anamshukuru sana Wema Sepetu na Kusah kwa pamoja, kwa sababu hao ndio wote ni wahusika, kwa sababu Kusah si mtoto mdogo, Kusah ni mtu mzima, anajitambua, anajielewa. Kama jinsi inavyosemekana kwamba Wema Sepetu ndo ameanza kumtongoza Kusah na kuanza kujibebesha kwa Kusah. Kusah alikuwa ana maamuzi ya kukataa au maamuzi ya kumwambia Aunty Ezekiel kwamba rafiki yako Wema Sepetu kwa sasa hivi anani approach, ananitaka, ananibembeleza, ningeenda kwenye mahusiano. Lakini Kusah alinyamaza kimya na akaamua kukubali, na maana wote waliruziana, hauenda muda mrefu walikuwa wanatakana. Kwa hiyo yote kwa yote, baada ya Wema Sepetu kuamua kufungua moyo wake, Kusah naye akaamua kukubali. Aunty Ezekiel akiendelea kuongea kwa uchungu, amesema kwamba hana mshukuru sana Wema Sepetu kwa alichomfanyia, anamshukuru sana sana sana, lakini Wema Sepetu ajue kwa sababu hii ni dunia, dunia ni duara. Kama leo hii yeye ameweza kumfanyia hivyo, basi yeye Aunty Ezekiel anaamini kwamba ipo siku Mungu naye atamlipia, Wema Sepetu naye atamkuta tena makubwa zaidi ambayo yeye alichomfanyia, kitu ambacho si kizuri, kitu ambacho kinamuuma sana. Aunty Ezekiel akaendelea kusema kwamba Wema Sepetu ni rafiki yake ambaye wa muda mrefu, rafiki yake ambaye anajua mambo yake mengi, lakini amesema sasa kwa sasa hivi tena hataki urafiki naye tena, yani kuanzia leo hii Wema Sepetu si rafiki yake tena na haitokuja tokea tena wao kama rafiki. Kwa sasa yeye na Wema Sepetu ni kama chui na paka, kuanzia duniani mpaka huko kwa Mwenyezi Mungu kama atakutana. Hayo ni maneno ya Aunty Ezekiel akiongea kwa hasira, huku akiwa pia kwa uchungu, moyo kuwa unamuuma, anasema moyo mpaka imefika stage pressure imepanda, ameenda kucheki pressure, pressure imepanda, mapigo ya moyo yanaenda mbio, kichwa kinamuuma sana kwa sababu ya mawazo. Hayo ni maneno ya Aunty Ezekiel akiongea, akimzungumzia Wema Sepetu na Kusah kwa kitu ambacho chokifanya, kitu ambacho hakuna mtu yote ambaye alotarajia, hakuna mtu ambaye aliotegemea kama Wema Sepetu na akili zake zote, Wema Sepetu na ukubwa wake wote na ufahamu wake wote wa kuelewa na elimu yake aliyokuwa nayo, anakuja kufanya vitu vya kitoto, vitu vya kipuuzi, vitu ambavyo si vizuri kwenye jamii, vitu ambavyo havipendezi kwenye jamii, vitu ambavyo kila sehemu watu wanapinga, hawapendi. Si vizuri kutembea na shemeji yako. Mtu ukishakuwa na urafiki naye, mwanaume wake ni shemeji yako, mwanaume wako atakuwa umheshimu kama jinsi unavyomheshimu rafiki yako. Kwa hiyo hiyo ndo habari ya sasa hivi. Wema Sepetu ametibua huko mtandaoni, Wema Sepetu amefanya mapenzi ya watu wameachika, Wema Sepetu amefanya Kusah na Aunty Ezekiel kwa sasa wameachana. Moto kwa sasa hivi unawaka kati ya Kusah na Aunty Ezekiel, hakuna amani tena, amekuwa kama chui na paka. Moto umewaka kwa Wema Sepetu na Aunty Ezekiel, sasa hivi kumekuwa hakuna mapenzi, moto unawaka. Kwa hiyo hiyo ndo habari ya mjini, mambo nikusogezee na wewe ndugu yangu, ili uweze kusikia kinachoendelea kwa sasa hivi mtandaoni kuhusu Wema Sepetu na Aunty Ezekiel.
Hii hapa ni Trend TZ, usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata habari zetu motomoto. Bye bye.